Semeni siseme?
Sema.
Haleluya. Ukiangalia dunia, 90% ya watu wanaoishi duniani, Yesu akija leo, amini nakwambia, amini nakwambia, hawataiona mbingu. Ndio maana Yesu alisema njia ile ni nyembamba, haleluya, mlango ule ni mwembamba na njia ile imesonga, na wanaoiona ni wachache. Ndio maana mwanamke unavaa pensi, unavaa suruali. Mwanamke anayevaa pensi, mwanamke anayevaa suruali, ninatangaza leo ni jioni hii tarehe 13 Oktoba, uikumbuke siku hiyo. Usipoacha kuvaa suruali, usipoacha kuvaa vazi la kikahaba, Yesu akirudi unakwenda motoni. Amenituma niseme simwogope moto, amenituma niseme simwogope moto, simwogope rais, simwogope moto yoyote, namwogopa Yesu. Ni sauti ya moto aliye nyikani. Tengeneza, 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 tengeneza.
Njia ya Bwana.
Ulishamwona mwanamke akivaa suruali ikawa pana, atataka imbane, na akitaka kuvua atakaa ili itoke, atataka akuonyeshe paja lilivyo.
Hapana. Naam.
Wewe una paja zuri kama malaika, utamzidi Sara ama Rebeka. Neno la Mungu linasema alikuwa mzuri wa umbo na sura. Uzuri wako wa shadow unaupeleka wapi? Atavaa suruali ili bunyanga lionekane. Wanaume msibiwe. Unajua neno la Mungu linasema anayemwangalia mwanamke kwa macho ya kumtamani amekwisha kuzini. Kwa hivi kuzimu imeachilia elimu, imeachilia mapepo. Watu wa viwandani wanaotengeneza nguo, wanatengeneza nguo eti ni suruali za wanawake, ili wanaume wanapoangalia wanawake wanatembea hivi, wanatembea hivi, wazini moyoni. Hatukubali kwenda kuzimu kwa sababu ya masuruali yako, kwa sababu ya viungo vyako. Hata ukionyesha vi kubwa, ukionyesha alama ya uke, hatukamatwe, hatukamatwe. Nami nawaambia wanaume, nami nawaambia wanaume, tutakayemuona tumfuate, tumwambie unakwenda kuzimu na uzuri wako unakwenda kuzimu. Kwa jina la Yesu mshindwe. Wanawake wote mnaovaa suruali, haleluya. Tena nitamwambia akinipa nafasi siku moja, Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa, maana anachukia dhambi, si ndio?
Ndio.
Nitamwambia hata kule serikalini ukienda uhamiaji, yupo kamanda mmoja wa uhamiaji. Sasa sijui amejua nitaongea ili ameingia kwenye gari, linarudi nyuma. Wao wanavaa suruali, wengine wanavaa sketi, wengine suruali. Si watu wavae sketi. Polisi barabarani, wengine wanavaa suruali, wengine wapi? Anawatendesha dhambi. Biblia inasema, nitakuthibitishia katika Biblia, ni dhambi, ni dhambi. Wewe kama ni askari trafiki, vaa zako hiyo sketi ya bluu nzuri. Kama ni afisa uhamiaji, vaa zako sketi wamewapa. Kama ni magereza, vaa zako, usivae suruali utakufa. Wengine niseme nisiseme?
Sema.
Yesu anarudi, Yesu anarudi. Sikiliza nikwambie, shetani ana akili kukupita wewe. Yeye kabla hajaasi alikuwa malaika, aliitwa Lucifer. Alikuwa anakaa mbele za kiti cha enzi, anamulika kiti ambacho anakaa Mungu. Wewe utamshinda maarifa? Huwezi kumshinda maarifa. Wanaotafuta utajiri wanaenda kuzimu. Wataambiwa ufanye biashara ya kutengeneza madengris, ya kutengeneza majini yaliyokatwakatwa hapa. Hiyo ni chapa ya mapepo. Nimewageukia wanaume,
Haya.
ni chapa ya mapepo, mnakwenda kuzimu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wengine wanaweka nywele kichwani za watu waliokufa. Wewe umeumbwa mzuri, keusi keusi, wahaya wengi ni weusi. Upo? Hebu sogea. Muhaya wa kike yuko wapi? Wewe wa kiume.
Julieta jamani.
Yule pale. Wahaya wengi weusi. Amen.
Wewe dada ulioegemea mnazi njoo. Wewe mweupe wewe. Unamwona huyu? Unamwona alivyo mweusi? Wapo watu wanaodanganywa kwamba abadili rangi yake awe naye alafu aweke nywele afanane na Wahindi wa Punjabi, Wahindi wa India. Mwingine anafanana na Wachina, mwingine anafanana na Wakorea. Hapa juu anakuwa Mkorea, hapa katikati anakuwa Muhindi, huku kwenye miguu anakuwa Muhaya. Lazima uende kuzimu, lazima uende kuzimu. Yesu hakuumba mtu wa namna hiyo. Yesu hakuumba mtu wa namna hiyo. Yesu hakuumba mtu wa namna hiyo. Nimetuma nikueleze, Yesu anakupenda, atakuja kuhukumu ulimwengu, atakuja kuhukumu ulimwengu. Wewe ni mzuri tu, wewe ni mzuri tu. Na ninyi wanaume msiwe mnawapa hela hawa. Unapewa hela hata watoto hawanywi maziwa, unaweka tu, unaweka tu, za 50,000 unanunua, za 100,000 unanunua. Yesu akirudi, sikiliza nikwambie, utapita, atasema unaitwa nani? Mimi naitwa Juliana Robert. Ni wewe? Mimi sikumuumba huyu. Anakuletea jinsi alivyo kumba, anasema pita kushoto, pita kushoto, pita kushoto, pita kushoto. Anasema unajua mimi nilikuwa nasimama kwenye madhabahu yako, ninahubiri Injili, nilikuwa natasaka nyoka nyumba kwa nyumba na ninatembea. Anasema sikujui, sikujui, sikujui. Mimi nilikuumba ukanisahihisha, ukasema mimi sikukuumba vizuri, ukaniona mimi ni mjinga, ukatafuta mambo yako mwenyewe. Nenda kushoto, nenda kushoto, nenda kushoto, nenda kushoto, nenda kushoto, nenda kushoto, nenda kushoto. Yesu anarudi. Watu wa siku hizi wanataka maneno laini laini. Wakati wa Isaya neno la Mungu linasema alikuwa anahubiri injili inayochoma wafalme, raisi akaitwa mbele ya wafalme akaambiwa, ukiendelea kusema ukweli tunakuua. Tunaanza tunakata vidole, ukiendelea tukimaliza vidole vya mikono tunakata vidole vya miguu, tukimaliza vidole vya miguu tunakata kwenye magoti, damu inatoka, utakufa. Akasema kufa nitakufa, na mimi bora nife, na mimi bora nife, na mimi bora nife, kabla sijafa niwaambie ukweli, mapapa ukweli, mashehe ukweli, maaskofu ukweli, wasome ukweli. Kama mumesoma na sisi tumesoma, kama mumetembea na sisi tumetembea, kama muna fedha na sisi tuna fedha, kama muna tawala na sisi ni watawala. Tena mimi Bwana amenipa mamlaka, ninaweza kuambia upepo njoo, ukaja. Naweza kuiambia kansa kwa jina la Yesu ikatoweka. Naweza kuambia ukimwi nyamaza, ukanyamaza. Hakuna rais anaweza, hakuna mfalme anaweza, Yesu peke yake. Yeye ni mfalme wa falme, yeye ni Bwana wa bwana. Haleluya! Wacha nikuthibitishie, kabla haujazaliwa, hata Yesu hajazaliwa, maana Isaya alitabiri kuzaliwa kwa Yesu miaka 750 kabla Yesu hajazaliwa. Kama ni Masihi, kama ni Mwokozi wa ulimwengu, kama atahukumu ulimwengu. Hebu nisome Isaya sura 30 mstari wa 9. Watu wa Kigogo Fresh ndivyo walivyokuwa na
Tega sikio mpendwa, upate ufahamu,